Matokeo yaliyojidhihirisha ni kwa sababu ya ushirikiano wa wanafunzi kuwa tayari kusoma kwa bidii, lakini vile vile kuhakikisha kwamba walimu wanaweza kuwasaidia pale inapobidi. Wengi wa watoto wetu wanasoma masomo ya science na wengine wanatamani kuja kuwa viongozi, vile vile kuwa wanasayansi, vile vile kuwa mainjinia wazuri katika nchi yetu ili waweze kusaidia jamii za Kitanzania. Kwa hiyo kiujumla hiyo ni historia fupi ya shule. Shule ilianza mwaka 2016. Kwa mara ya kwanza tulipata graduates au wanafunzi waliomaliza kwa mara ya kwanza walimaliza elimu ya sekondari mwaka 2019. Kwa hiyo tuliendelea kufanya vizuri katika miaka hii yote hadi mwaka jana tulipoweza kupata ushindi wa juu sana.
Naam.
Hakuna ushindani. Elimu inayotolewa ni kwa ajili ya manufaa ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo niseme tu sisi tunatoa elimu bora, sio bora elimu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mafunzo yanayotolewa kwa elimu ya sekondari inaunganisha pamoja na mafunzo ya ziada hasa kwa wanafunzi. Kuna masomo yanatolewa katika shule hii inaitwa PBL, Project Based Learning. Hiyo ni masomo ambayo yanamfanya mwanafunzi kufanya utafiti na kuandika mada ambazo baada ya pale watawasilisha mbele ya wanafunzi wote. Kwa hiyo wanafanya katika vikundi. Lakini tuna masomo ya STEM program inaitwa Science, Technology, Engineering na Mathematics. Masomo haya yanamsaidia mwanafunzi kuweza kuwa mvumbuzi kwa sababu ni sayansi ambayo inampa kufikiri sana na kutengeneza mambo ambayo yanaweza kumsaidia jamii, ambayo itasaidia jamii ya Tanzania. Kwa hiyo haya masomo hayatolewi sehemu nyingi sana katika mashule ya Tanzania, lakini sisi Tumaini tunayo toa mafunzo haya. Na niweke tu kwamba mabadiliko ya mtaala mpya wa mwaka 2024 ambao umekuja na aina mbili, mtaala wa amali na mtaala wa kawaida. Sisi kwa hapa shule ya Tumaini tayari tulishaanza miaka mingi ule mtaala wa amali ambapo wanafunzi wanafanya practical zaidi katika maeneo mbalimbali ya masomo yao. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote na wadau wengine. Swala la ushindani, sisi tunasema kwamba tunaendelea kufanya vizuri na tumejipanga vizuri. Timu ya walimu ipo, wanafunzi bora wapo, kwa hiyo hatuna mashaka na hilo.
Labda tu.
Kwa kweli katika upande wa kutoa motisha, hiyo ni desturi yetu. Walimu wetu huwa baada ya kupata matokeo huwa tunakutana, tunapongezana, kuna bakshishi inatolewa kwa walimu. Wanafunzi wale waliofanya vizuri wanapewa zawadi. Kuna zawadi aina nyingi, kuna zawadi ya fedha taslim au zawadi ya ngao, zawadi ya kikombe, zawadi ya cheti. Kwa hiyo vyote hivi vinachanganywa katika kuleta hamasa kwa wanafunzi wengine, hasa wale ambao wanabaki shuleni. Kwa hiyo hawa wanaondoka tunawapa, na wale wanaobaki wanaona kwamba wenzao wameweza kufanyiwa motisha hizo. Matarajio yangu ni kuwakaribisha wadau wengine wafanye hivyo katika shule zao, lakini kwa sisi Tumaini hapa, narudia tena, ni shule bora sana katika mkoa wa Arusha. Tunawakaribisha wazazi, wanafunzi wawalete katika shule hii. Nafasi bado zipo kuanzia kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano, kidato cha sita. Hasa sasa hivi kidato cha kwanza wameshawasili kwa idadi ya kutosha, lakini tunategemea mwezi wa 7 tutawapokea wanafunzi wa kidato cha tano. Nawakaribisha sana wazazi walete wanafunzi wa kidato cha tano 2024-25. Karibuni sana.
Safi.
Kwa jina naitwa Martin Sifaeli Msengi, mkuu wa shule Tumaini Senior. Leo tarehe 3 ilikuwa ni siku maalum sana katika shule yetu. Kwa muda wa mfululizo wa wahitimu, maana wahitimu wa kwanza ilikuwa ni mwaka 2019, tukaenda 2020, 2021, 2022, 2023. Sasa hawa vijana ambao walimaliza mwaka jana 2023 ni vijana ambao wameenda kuvunja rekodi ya matokeo ya awamu zote hizi nilizozitaja, awamu nne. Kwa hiyo hawa ni awamu ya tano, wamefanya vizuri sana, na kwa sababu hiyo tulikuja kuwapongeza pamoja na walimu pia kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kwa kidato cha nne mwaka jana. Kwa hiyo leo tulikuwa na kupeana zawadi. Mkurugenzi ndiye alikuwa ni mgeni rasmi kwa ajili ya kupongeza wanafunzi ambao walifanya vizuri. Wamefanya vizuri kwa namna gani? Wamefanya vizuri kwa sababu tulikuwa na watoto 45 waliofanya mtihani mwaka jana kidato cha nne. Kati yao 43 walipata division 1 na wawili walipata division 2. Na haya yamekuwa ni malengo ya muda wote huu kwamba tunaondoa division 3. Hatujawahi kupata division 4, lakini tulikuwa na 3 kwa miaka yote niliyoitaja. Kwa hiyo mkakati tuliouweka ni kuondoa division 3 isiwepo, lakini tuwe na 2 chache na 1 za kutosha. Hayo ndiyo malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa muda kama miaka 4 ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo hao wametimiza maono na malengo ya shule. Kwa hiyo kwa kufikia malengo hayo, tumeona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuleta hamasa waweze kutoa kile walichokifanya waweze kuambukiza kwa wengine pia, ili malengo yetu pale tulipofikia basi yaendelee kufikiwa kwa miaka inayofuata tena. Lakini si hivyo tu.
Jina naitwa Mwalimu Masaru Mwekera, ni mwalimu wa masomo ya fasihi ya Kiingereza na Kiingereza na pia ni mtaaluma hapa shuleni Tumaini Senior. Kwa upande wa shule yetu sisi tumefanikiwa sana katika kuandaa vijana wetu, na kama mlivyoona leo tumekuwa na tukio la kuwapongeza vijana waliofanya vizuri mtihani wa taifa mwaka 2023. Na tumefanikiwa kwa kweli, tulikuwa na ufaulu mzuri, maana Division 1 zilikuwa 43 na Division 2 zilikuwa 2. Kwa hiyo hii imetupa faraja sana sisi kama wafanyakazi wa Tumaini Senior na imetupa morali ya kupambana kila kukicha. Na tumefanikiwa kwa kiasi hiki si kwa sababu tuna shule nzuri, tuna majengo mazuri, ila tuna timu ya walimu ambao ni imara na ni bobezi katika masomo yao husika. Ukiangalia kwa shule yetu ndio walimu wapo ni wazuri, lakini pia sisi kama ofisi ya taaluma tumejitahidi sana kuboresha ratiba zetu pamoja na program ambazo zimekuwa zikiwafanya walimu wanakuwa wako karibu sana hawa watoto. Kwa mfano, ratiba yetu inaanza ratiba ya darasani inaanza saa 1:40 na inaisha saa 9:40. Baada ya hapo mtoto atapata saa 1 la kupumzika. Baadaye kwa madarasa ya mitihani kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita wanarudi darasani kufundishwa na walimu wao. Na hii imesaidia sana hasa hasa kuwainua wale watoto ambao uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo sasa walimu wetu tumewajengea ile namna ya wao kuwasaidia wale watoto ambao uwezo wao ni mdogo, ili mwisho wa siku hata kama alikuwa na uwezo mdogo, mwisho wa siku anaonekana na uwezo mkubwa kwa sababu amefundishwa namna ya kujitahidi na kusoma na mbinu za kusoma ambazo walimu wako nazo.
Tumeweza kupata division 1 na wanafunzi wawili wamepata division 2. Kati ya hizo division 1 kuna waliweza kupata division 1 ya 7 ambao wako 12. Ni Mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuvunja rekodi tangu shule ianze, na siri ya mafanikio au siri ya sisi kufaulu ni kupambana. Tulisoma sana kuanzia kidato cha kwanza, tulitengenezewa misingi imara na walimu wetu, ambapo walitujengea kujiamini, kujipigania, lakini pia kuthamini chochote tutakachopewa nao. Lakini pia shule kama taasisi au shule imetusaidia kuwa na vifaa vya kusomea, mfano tuna vitabu, tuna maktaba kubwa sana ya vitabu ya kila aina. Kwa mfano unakuta somo lina vitabu vitatu mpaka vinne. Hapo ilitusaidia kupata maarifa kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia ukiachana na hilo, walimu walijituma, walikuwa hadi wanatoa muda wao wa ziada ambao ni usiku na wengine asubuhi ya kabla tujaingia kwenye masomo ya kawaida, walikuwa wanajitolea kutufundisha na ndo imepelekea sisi kufanya vizuri. Lakini pia ukiachana na hilo, kama sisi wanafunzi tulikuwa na umoja darasani kwetu, na ukijaribu kufuatilia hata kwenye matokeo yetu hakuna aliyefeli sana, aliyefaulu sana. Hii inaleta taswira kwamba tulikuwa na ushirikiano, kwamba hakuna mmoja alitamani mwenzake aachwe nyuma, na kupitia yoyote tumeweza kupata alama nzuri.
Unaionaje?
Kabisa naweza kusema Tumaini ni sehemu sahihi kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari, kwa sababu ukiachana na kuwa na masomo ya kawaida ambayo yako kwenye curriculum ya taifa, pia kuna masomo ya ziada ambayo ni STEM pamoja na PBL, ambapo sisi kwa mfano kama darasani kwetu tumenufaika sana na hayo masomo. Ukiangalia kwenye hiyo somo la STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, sisi kama darasa letu tukiwa kidato cha tatu tumetengeneza program ya kufanyia uchaguzi ambapo inafanya electronically, ambapo wanafunzi wote wanachagua, alafu inahamishwa kwenye database, inaweza kuhesabu kura yenyewe, alafu inatoa matokeo. Lakini pia kupitia somo la PBL, Project Based Learning, tumetengeneza filamu ya shule na pamoja na kutengeneza jarida la shule sisi kama kidato cha nne 2023. Kwa hiyo ukiachana na masomo ya ziada, Tumaini pia inatoa hiyo kozi kwa ajili ya wanafunzi na imeleta faida kubwa sana kwa ajili yetu. Na hata sisi ambapo tupo nyumbani, kuna baadhi ya ujuzi ambao tulipata kwenye hizo masomo tunazitumia na tunapata kipato. Kwa mfano kutengeneza sabuni, tulipata kujifunza tukiwa kidato cha nne, na hiyo tumeenda kuitumia tukiwa nyumbani na tumeweza kutengeneza kipato.
Shukrani.